Yaani wewe ni hero, ni shujaa wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho umekifanya ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo umati wote pigeni kelele kwa ajili ya bado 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 bado.
Bwana, asante sana, asante sana, tumerejea salama wasalmini, tumshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Ndio.
Ilikuwaje mpaka jina lako likatajwa ndani ya ndege?
Kusema kweli na mimi pia nilibaki na mshangao, lakini sijui naweza kusemaje kwa sababu wakati tunapanda kwenye ndege nilisalimiana na cabin crew pale, alafu nilikuwa naona wamechangamka kweli, yani mpaka na pilot mwenyewe alikuwepo pale, kaona wamenichangamkia sana, nikasema hawa wamechangamkia, nikajua labda desturi ya Wamarekani kuonyesha ile furaha, lakini nikasema basi hamna neno. Mimi nikakaa, nilikuwa mbele kabisa, mimi ndio abiria wa mbele pale, kakaa basi tukaanza safari. Ilikuwa tunatoka Denver tunakwenda Minneapolis. Kwa hiyo wakati tukiwa angani, basi mimi nimeshtuka kwa sababu hata ukiona ile video mimi nilirekodiwa, ile video ambayo imeenda, kuna abiria yeye ndio alikuwa ananirekodi wakati inatangazwa ile. Kwa sababu watu wengi walionyeshana bwana ndio huyu, basi mimi nikawa narekodiwa ile, ndio maana unaona hata mimi mwenyewe nilishtuka.
You guys. I know I turned on the light. Some of you guys are like, what's going on? Well, it's not often that we have an international celebrity on board, but today we do. Tonight we do. We have an international celebrity flying with us from Tanzania, and he's a very, very famous sportscaster in his country, and I'm really pleased to have him here. And I just want you guys to see him. His name is Maulid Kitenge, and he's on EFM radio in Tanzania. He's very famous there. So good to have him with us flying Southwest tonight. Thank you, Mr. Kitenge, for flying with us tonight. Thanks, you guys.
Mimi mwenyewe nilishtuka, yani kutajwa katika ndege kubwa za shirika la ndege kubwa kama Southwest la Marekani ni jambo kubwa kwa sababu wao wamekuwa wakifanya vile kwa wasanii wakubwa, mastaa wakubwa wanapoingia katika zile ndege, kina Jay-Z, kina nani, huwa wakiamua kusafiri na ndege za biashara, kwa sababu of course wana chata zao, lakini wakiamua kusafiri na ndege za biashara huwa wanawatangaza ili abiria wafurahi kwamba wamesafiri na star mkubwa ndani ya ndege. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa ni jambo kubwa kuona kwamba wamenipa heshima, nasafiri, wanasema mnasafiri na star mkubwa katika ndege hii kutoka Tanzania, na ilikuwa ni heshima kusema kweli.
Reaction ya wazungu walipokeaje?
Wamenipokea vizuri na huwezi kuamini ni picha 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 nyingi. Wenzetu wazungu wanapenda kuthamini mastaa. Yani wanapenda. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anakuja picha, huyu anakuja hiki, huyu mwingine nisainie tu hapa, mwingine nisainie hapa. Kila mmoja alikuwa, mwingine ndio, yani kila mwingine sasa bwana hii mwingine anakusearch kwenye account yako Instagram, Twitter, bwana ndio huyu, kumbe ndio huyu. Yani ilikuwa ni furaha kusema kweli kwao, mpaka nashuka, mpaka napokelewa pale airport ya.
Na bila shaka pongezi kwa serikali zimekuwa nyingi sana.
Na kabisa, kwa sababu jina lilotajwa jina la Maulid, jina limetajwa jina la Tanzania, jina limetajwa jina ya station ninayofanyia kazi. Kwa hiyo Tanzania imetajwa kwamba huyu anatokea Tanzania. Kwa hiyo tunazidi kuifanya Tanzania inakuwa ni jina kubwa, maana Tanzania jina kubwa. Kituo chetu cha radio kimetajwa EFM, jina mimi mwenyewe nimetajwa. Kwa hiyo ni heshima kusema kweli.
Kwa kumalizia, nini ambacho unaweza ukawaambia sasa Watanzania?
Ndio. 2023 kazi zaidi, mwendo zaidi, hakuna kupumzika. Mimi nimeona nimeshuka kwenye ndege sasa hivi, nimeshavaa jezi naanza mazoezi. Nimesafiri masaa 15 kutoka Washington to Doha na masaa 5 mengine kutoka Doha tu hapa, manake masaa 20 ilikuwa angani, lakini hakuna kupumzika, naingia barabarani sasa nakimbia. 2023 ni kazi, kazi, kazi. Ndugu yangu Lugano Israel, kupitia YouTube channel yako ni kazi, kazi. Kocha wa viungo Jamal James John kupitia Kitenge TV ni kazi, kazi, kazi. Mzee mwenzangu hapa Kokan Mwamba kabisa ni kazi, kazi. Yani hakuna kupumzika 2023, nguvu tunayo, akili.
Ipo inafanya kazi, ni mwendo wa mapambano.
Kitenge, pengine kitu gani kimeongezeka mara baada ya kutajwa? Pengine kwa utofauti zaidi ni nini?
Kwa utofauti manake sasa nimejiona nimefahamika yani kimataifa zaidi. Yani sasa naanza anga la kimataifa. Hapa nyumbani wala sina hakuna ubishi kwa maana nafahamika, maanake nimefanya kazi hii kwa miaka 25. Kwa hiyo sasa tunaanza kuchomoza katika anga za kimataifa. Hii kwangu mimi ni kubwa kusema kweli.
Kuna vijana wengi ambao wanajifunza kupitia wewe.
Ndio.
Kwa sababu tayari umeshajitengenezea jina kubwa kwa Tanzania na Afrika.
Ndio.
Sasa duniani tayari umeshafika huko.
Ndio.
Pengine ni kitu gani ambacho kimekuwezesha mpaka kufika hapo ulipo leo?
Kimeniwezesha ni kufanya kazi kwa bidii, nidhamu ya hali ya juu, kuheshimu watu, kutodharau mtu, kuifanya kazi kwa kuipenda, mapenzi ya kazi unaifanya kwa kuipenda. Kazi yoyote ukiifanya ukiitanguliza na mapenzi utaifanya vizuri, lakini ukiifanya tu bora ulifanye, bora ufanye, utaifanya bora iishe. Kwa hiyo kusema kweli, nidhamu, kuipenda kazi yako, hivi ni nguzo kubwa, lakini kubwa yoyote kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila jambo unalolifanya.
Ni kiongozi gani ambaye pengine amekupigia simu moja kwa moja akakupongeza au kazungumza kwa kirefu kutokana na tukio ambalo umelitokea?
Nimepokea simu za viongozi wengi, nikiwa mention hapa, sijui kama nitawamaliza. Viongozi wengi tena wakubwa, miongoni mwao ni mkubwa kabisa, mkubwa, level ya ukubwa kabisa. Nikisema level hiyo, nasema hivyo. Kwa hiyo nimepokea simu zao wote na hakika kusema kweli wamenipongeza na wanasema tunahitaji namna hiyo, vijana wa kuitangaza vizuri Tanzania, sio kwa mabaya, vizuri Tanzania. Na bahati nzuri, hili la mwisho labda nilisahau, juzi nimetembelea Benki ya Dunia. Benki ya Dunia, World Bank, wamenipa mwaliko pale, nimetembelea Washington. Hakika kabisa nimejifunza mengi, na unakumbuka kwamba Tanzania ni miongoni mwa watu ambao pia sisi tumekuwa tukikopeshwa na Benki ya Dunia. Ni mwanachama wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo Benki ya Dunia ina wanachama nchi zote duniani. Kwa hiyo sisi ni miongoni na wakopeshwaji wazuri, tunakopeshwa tunalipa. Kwa hiyo nimepata sifa pia ya Tanzania pale ndani ya Benki ya Dunia wakati natembezwa.
Naona kuna watu wamekuja kwa ajili ya kukupokea.
Ndio.
Kwako ni funzo gani ambalo unajifunza kutoka na hali ambapo watu wamehamasika?
Hakika kusema kweli najifunza kwa maana kwamba yote haya ni mapenzi ya watu, na kwa sababu unakaa na watu vizuri, unawapenda watu na watu wanakupenda. Ukijiweka wewe juu juu hivi, ukajiweka matawi ya juu, basi na watu watakuacha kwenye matawi yako ya juu. Lakini ukijishusha, siku zote jishushe. Sisi binadamu katika dunia hii hatuna lolote. Sisi kinachosaidia pumzi tu. Ikikata pumzi ukaanguka sasa hivi unanuka dakika moja tu. Kwa hiyo ya nini utembee kwa mambwembwe na nini, wewe ndio wewe, wakati wewe ni binadamu tu na huu ni mgongo wa ardhi. Mwisho wa siku huu mgongo ndio utaingia kwenye huo mgongo wako. Ukilijua hilo utakuwa na heshima na kila mtu.
Yaani wewe ni hero, ni shujaa wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho umekifanya ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo umati wote pigeni kelele kwa ajili ya bado bado bado. Bado bado. Bado bado.